Karibu kwenye TeknoSoma Andava. Hapa ndo mwisho wa ujinga wa teknolojia.
Karibu kwenye TeknoSoma na leo tunazungumzia kuhusiana na ATM card. Ni funguo kwa ajili ya fedha zako. ATM ya kwanza iliundwa mwaka 1967 kule jijini London. Ilikuwa kama mashine ya kutolea soda, lakini hii ilikuwa ikitoa fedha.
With this card, you unlock the future of finance right here in our city.
Debit ni hela zako zako, credit ni hela ya mkopo toka benki. Prepaid ni kama vocha, kurongia, unaweka halafu unatumia.
Ukidumbukiza kadi kwenye ATM, benki inakupima faster. Kama uko freshi, hela inatoka.
Teknolojia sasa hivi imezidi kukua. Unaweza ukafanya malipo kwa kutumia simu yako, alama yako ya kidole au hata mboni ya jicho lako.
Zamani kadi zilikuwa na mistari tu, lakini leo hii tunatumia chip yenye akili. Ni kama tunatembea na kompyuta mifukoni mwetu.
Na siku hizi kuna kadi za kugusa tu. Unagusa chap, malipo yanakamilika. Hilo kizembea, hela inaweza kutoka bila hata wewe kujua. Ni kweli tap and pay ni haraka na haichukui muda, lakini pia ni hatari ukipoteza kadi au ukiibiwa. Mtu anaweza kulipia chochote kwa kuscan tu bila kuweka PIN.
Faida kubwa ya ATM ni kupata huduma ndani ya masaa 24. Kazi yako ni moja, ni kuingia ATM, kuswipe na kuondoka na mpunga wako.
Lakini pia kadi hii ina mapungufu. Kuna skimming, cloning, hata hacking. Fedha zako zinaweza kutolewa bila wewe kufahamu.
Hivi unafahamu kuna ATM Gold Dubai na inafanya transaction kama zingine zinazofanyika? Yaani dunia hii inatuchanganya mno.
Tumia ATM kwa akili. Hii kadi ni zaidi ya plastiki, ni ID yako ya fedha. Usiichezee kama karatasi ya pipi.
Asante kwa kuitazama JurashoTV ndani ya TeknoSoma. Mimi sina la ziada. Until next time, I'm out.
Nakusihi tu usiache kulike, kucomment pamoja na kusubscribe hii channel yako ya JurashoTV.